Burna Boy Grammy.
Burna Boy ambaye alimtelemsha Diamond.
Eh?
Ya, tunasema alimtupilia nyuzi 65 huko mbali.
Sema.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa PTVTANZANIA, ni kwamba leo ni siku yenyewe kabisa ambayo mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu sana. Ni kwamba kama mnavyoona hapa ndipo geti kuu ambalo mwanamuziki Harmonize atakuja kuingilia geti hili. Ndipo mashabiki wengi wa Harmonize wataenda kuenjoy kile kitu ambacho leo kitafanyika hapa. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize amewaalika ama amewaita wasanii wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wasanii wengine kutoka mataifa mengine, Nigeria, Uganda, Kenya na wasanii wengi ambao huenda leo wakaja hapa. Twende ndani tukaangalie kile kitu ambacho kitafanyika hapa siku hii ya leo ama kinachoendelea hapa. Twenzetu, twende.
Shukrani za dhati ende kwenye PTV ambayo imekuja siku ya leo hapa kufanya interviews na watu mbalimbali kwenye uwanja, kwenye eneo tukio husika la event kubwa kabisa ya Mheshimiwa Harmonize bwana. Sisi tunamuita mheshimiwa.
Harmonize mheshimiwa.
Yaani mheshimiwa.
Bwana, jina kubwa hilo.
Asante. Lakini maandalizi ni mazuri, everything is alright. Naitwa Tibe au maarufu kama Amijei, ni mkazi wa Tabata shule hapa hapa, nina kazi kubwa ya bodaboda, kwa hiyo ni jirani yetu hapa, na tumeonyesha ushirikiano mkubwa sana baina yetu sisi majirani na Harmonize alivyotaka kuja kuhitaji eneo la kwa ajili ya kufanyia show yake. Kwa tumeonyesha ushirikiano mzuri na kila kitu kimeenda very clear. Lakini nikitazama juu ya show nzima jinsi itakavyokuwa, haijaitokea msanii mmoja akaleta wasanii takriban chini ya 40.
Haijawahi kutokea.
Haijaitokea. Yaani hata huyo anayejiita sijui Simba nani hajawahi kufikia grade hii. Narudia tena, hajawahi kufikia hii grade.
Bwana,
Yaani yeye atacheza uwanja wa Chandimu pale maeneo ya Mlimani City kwenye kiwanja kadogo akijua kwamba ndo kajaza watu, lakini sisi Harmonize tunamuona ni mtu mkubwa sana katika kwanza Harmonize tambua ni mtu wa jamii. Sawa, yuko karibu na jamii sana. Sio mtu wa kujitenga, sio mtu wa kujiona yeye ndo yeye. Kwa hiyo ukiangalia jukwaa kwa haraka, lile jukwaa kwa haraka ukiangalia, naweza kusema kwa kukadiria ile jukwaa milioni 80 inaweza kafika. Ile jukwaa na sound yani milioni 80 inaweza kafika. Sasa 300 na zaidi. Haya, milioni 300 nakwambia kiongozi, 300.
Milioni 300.
Milioni 300 net jukwaa lile pale.
Maandalizi ya jukwaa.
Maandalizi ya jukwaa mpaka limefika pale. Sasa ni jinsi gani ujue kwamba huyu Harmonize ni international brother kabisa. Sasa tukiangalia, tukizungumzia show kama nilivyokuambia kwamba ni zaidi ya fiesta kwa sababu amechukua wasanii takriban sio chini ya 40. Tena kachukua tu mbalimbali, hajachagua. Umenielewa vizuri? So sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama wakubwa wa lebo
Konde Gang.
ya Konde Gang, sisi tunasema kwamba ni show, tunatarajia kuona show ya kibabe zaidi na ni kiujanja, ya kiuchokozi. Najua hii show inaangaliwa dunia nzima, sio Tanzania tu peke yake, dunia nzima. Na huyo Simba pia ataangalia, najua. Huyo Simba najua ataangalia hii show.
Angalia show hii.
Hii show ataangalia. Huyo Simba ataangalia. Na tumesikia tetesi kaanza kutema cheche kwamba uwanja wa vumbi, uwanja wa vumbi. Ndio sisi tumefika uwanja wa vumbi na tupo kwa ajili ya kutoa burudani kwa mtu yoyote yule ambaye ipo Konde Gang ni mshabiki wa Harmonize. You know that? Yeah, tunasema kitu very clear.
Harmonize amefika level hii sasa. Kitu gani ambacho kinamfanya mwanamuziki Harmonize anafika anga za kimataifa kiasi hiki?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho kinamfanya Harmonize afike anga za kimataifa, brother, kujishusha ni kitu kizuri sana katika maisha. Usijifanye unajua kila kitu. Harmonize ni mtu ambaye anajishusha, lakini pia background yake katoka katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo lazima asiishi ule, kwa sababu alikuwa maisha magumu, sasa akapata ustar, anaishi kistar, akasahau kule chini. Hapana, Harmonize hasahau chini, anakumbuka chini, ndio maana anajishusha, anakuwa anafanya vitu vikubwa. Na unapotoa maoni yote kwa Harmonize kuhusu show, yeye hakupingi. Karibu tukae tuongee. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hicho ni moja, tunasema heshima, adabu, utiifu, uaminifu, kujishusha kunamfanya awe international brother, wa kimataifa zaidi.
Kijana alitozwa shilingi milioni 600 huyu kijana. Milioni 600 alitozwa huyu.
Kweli
Na tunaona anazidi kufanya maajabu
ile kutozwa milioni 600 ilikuwa kama komoa, yani alikuwa anamkomoa Harmonize Yule jamaa akifikiri kwamba Harmonize atafeli, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu Harmonize alisimama vizuri, adabu yake.
yule jamaa.
Unajua, kama mjajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kama mjajua, Harmonize alikuwa anatengeneza misingi ya maadili mema pindi yupo kwenye lebo ya yule jamaa
Upande wa pili.
Upande wa pili. Sahihi kabisa. Sasa alipokuja kujimegua akajua kabisa kwamba yule jamaa mkurugenzi wa kule akajua huyu mtoto hataweza kusurvive. Na tena ngoja nimpige kabisa milioni 600 nimkwangue kabisa akaunti yake iwe nyeupe kama glasi ya gongo. Lakini kwa bahati nzuri amelipa, sikampa hela yake. Na mtu yuko wapi sasa hivi? Na anazidi kila siku anavyozidi kwenda anazidi kupasua anga zaidi. Na ninakwambia kweli, tunavyoangalia Harmonize leo kwa hapa Tanzania, basi hata SuperSport, BBC World inamwangalia katika anga za bara la Ulaya. Sawa, leo tunamwona Harmonize yuko hapa, lakini kwa sisi wa Tanzania tunamwona yuko hapa Tanzania, lakini bara la Ulaya anaona kama huyu ni mwenzetu wa Ulaya. Sawa, sio yule ambaye anaenda kuomba kule Ulaya. Kuna yule ambaye Ulaya inamwangalia kwa Tanzania, afu kuna huyu Tanzania anaenda kujipendekeza Ulaya.
Anaenda kuomba.
Anaenda kuomba Ulaya.
Anaomba show kule.
Anaomba show kule. Tunasema bwana tunapasuka.
Mwenyewe nimetoka kuhangaika, nataka niongee mara moja na mimi hapa kwa sababu nimeenda nikatafute tena hela nije nisherekee.
Yeah. Umeelewa vizuri?
Basi njoo uchangie kidogo, njoo uchangie kidogo jamaa nawe. Njoo uchangie.
Tuendelee.
Sawa sawa.
Konde Boy nampenda sana. Konde Boy nampenda sana.
Ehe, niambie.
Ndio maana sasa hizi nahangaika zangu hivi nipate hata hela angalau na mimi nije nimuone leo hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi naona kama anachelewa kuja hapa. Kwa hiyo acha niende zangu kabisa nikatafute riziki huko ili baadaye kidogo niwe na mihela na mimi nije nitambe hapa, kwa sababu Konde Boy namkubali sana Konde Boy. Na Simba sasa hivi kashatepeta, ana jipya. Konde Boy ni kila siku mwendo mdundo. Mtoto tunamkubali na Konde Boy atambi, aringi, ni mtu wa watu. Bwana mjomba, kwa mimi nikatafute riziki bwana. Baadaye nitakaa kinyonge hapa. Asante sana.
Sawa bwana, jamaa akasema anaenda kutafuta mkate bwana.
Kabisa. Kama nakumbuka tukio moja ambalo tumefanya Harmonize tumpende zaidi. Labda nikupe taarifa kwamba wewe mtazamaji ambaye hujajua kuhusu Harmonize kwa kata hii ya Tabata. Harmonize ni mara ya 5 hii sasa yuko nyumbani Tabata. Na mtu akija sema zaidi ya mara 5, huyo ni mwenyeji tena, sio mgeni. Umeelewa vizuri? Alikuja siku moja kufanya show pia hapa Dar West. Wale mabouncer, kuna moja mshabiki katika kumrukia Harmonize kumkumbatia. Mabouncer walimtoa akaanza kumpiga yule mshikaji. Lakini kitendo alichokifanya Harmonize ni swala hili moja, aliwaambia mabouncer msimpige. Msimpige, mwacheni, mwiteni aje. Kitendo cha kumuita yule shabiki akaja kwenye stage, wakati katoka kashachezea kipigo kwa bodyguard zake, mabouncer zake. Yani kilifanya ikatoa taswira tofauti katika jamii kuhusu Harmonize na jamii. Unajua ile ilivutia sana. Alifanya naye show na dogo yuko pembeni. Furaha yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambaye ni mtu ambaye wa upendo. Tunaishi kwa upendo sana. Ya, na swali lingine boss.
Labda tutarajie nini hapa baadaye kwa sababu wasanii ni wengi sana.
Cha kwanza kabisa tutarajie surprise nyingi za wasanii wakubwa kutoka bara Afrika.
Ya Burna Boy yuko hapa.
Of course.
Burna Boy Grammy.
Burna Boy ambaye alimtelemsha Diamond. Ya, tunasema alimtupilia nyuzi 65 huko mbali sana kumshika.
Sema.
Yaani kama ni goli mpira pigwa kwenye kona, kipa kabaki marehemu. Yes, kwa sababu alijiandaa, bwana fulani alijiandaa na mavazi yake ya Kimasai, akajiandaa kuchukua tuzo, hatimaye akaenda kukwambulia tuzo za mavazi ya Kimasai. Akahuko kule akaunganisha kwenda Marekani kwamba msaada. Kwa hiyo ni kawaida sana watu kama hao. Lakini kwa Burna Boy ni mwanamuziki bwana. Na ni mtu ambaye so kichunguza Burna Boy pigo zake zote, mitembeo yake yote, yani nyendo za kazi ni Harmonize.
Burna Boy amekuwa akimkubali sana Harmonize, inakuwaje?
Ni kwa sababu tu ile naona kwanza kujitambua. Pili, huyu mtu naye face naye anajitambua. Kama anajitambua tunashirikiana. Lebu, je, nyota zinaendana? Unajua upendo upo. Tushirikiane tufanye kazi. Kisha tupo kazi tufanye kazi. Tuache ile mila za kukopi na kupesti. Unajua kuna jirani pale sasa hivi nyimbo ikitoka anaiomba apige kopi tu. Anaomba apige kopi. Au anaiba beat anapiga nyimbo. Kwa hiyo inakuwa hiti maana brother. That's good.
Sawa, jina lako mzee?
Naitwa Mr. Korokopis Projestus Fongonyo Lubadanja almaarufu kama Tibe au Ami J. Tabata shule hapa.
Ami J, shabiki wa Harmonize.
Yes. Yeah, kindangindagi kabisa.
Sawa sawa. Shukrani sana bro.
Thank you.
Baadaye utaingia ama utakuwa ndugu mtazamaji.
We tiketi nishakata mapema mimi na familia yangu yote. Yeah.
Mnakuja hapa.
3 days tuko hapa.
Bwana.
Yaani nyumbani hatuendi tena.
Sawa sawa.
Tumefunga mtaa, tunafunga nyumbani, tunakuja hapa Tabata shule.
Umuona Gonde.
Yes, Konde Boy. Lakini pia niseme tuko wote ambao Wewe bwana, mimi bwana, wewe mchokozi wewe mwandishi wewe bwana.
Sasa anajiita Balesa. Anajiita Bakhresa sasa hivi?
Sio Bakhresa. Au kama anajiita Bakhresa, of course kama mpungo unaruhusu, unajua unapojiita jina la Don, unapojiita jina la afisa mheshimiwa, tayari mpunga mfukoni unaongea. Brother, huwezi kuitwa mheshimiwa mfukoni na 300,000 200,000. Hakuna jina la mheshimiwa mdogo 200,000 mfukoni. Umeelewa vizuri? Hata unaambiwa katika maisha wenye nyodo nyingi barabarani ni wenye 200,000 300,000, wenye VIST hawa ndio wana nyodo nyodo sana, wadhalilishaji barabarani. Lakini mtu mwenye pesa zake brother, kwanza mtu mwenye pesa waga akae na mtu mwenye hela. Hilo tambua. Mtu mwenye pesa akae na mtu mwenye hela, wala wana urafiki. Kwa sababu mwenye hela ni huyu mwenye 200,000, 300,000, 400,000. Mwenye pesa milioni kuanzia B kwenda juu. Utamshika vipi milioni 500,000, 300,000?
Bana, pamoja sana.
Nashukuru sana. Bwana mmoja muuza tiketi wa Harmonize.
Njoo tuzoze kidogo hapa, tiketi zinakwendaje sasa hizi? Mauzo yanakwendaje? Sawa bwana, niko na jamaa ambaye anauza tiketi za kwa ajili ya show ya hapa kwa Tabata hapa kwa Harmonize. Mwanangu ni aje?
Bana poa.
Bwana wewe nimeambia kwamba wewe ni moja ya vijana ambao wanauza tiketi kwa ajili ya show ya mwanamuziki Harmonize hapa Tabata. Hebu tuelezee kidogo hali ikoje kwa upande wa mauzo ya tiketi hapa?
Kweli tiketi zinatembea sana kama unavyoona, nilikuwa na zaidi ya pisi kama 6 hivi. Naona almost 7 nabaki kama na pisi 2 tu. Ila ukicheki mauzo kweli yanatembea. Mimi nipo maeneo ya Tabata Segerea pale, ni meneja wa Fans Food. Umeelewa? Kwa kama unavyoona nembo kama hii, tuko brand kubwa, tunahusika na kombo. Ukisikia kombo mjini ndio sisi hapa.
Sawa sawa.
Kama mshasikia watu wanakuwa wanauza visinia eh. Yeah, kwa ni brand ambayo inakuwa ina exist sana kwa sasa hivi. Wewe ukisikia visinia na tupo bandani hapa. Menu yetu nani, banda letu itakuwa maeneo hapa hivi. Kwa ukifika tu jioni jioni menu zitakuwepo pale.
Sawa sawa.
Yep.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Bana boy Grammy.
Bana boy ambaye mtelemsha Diamond. Ya, tunasema alimtupilia nyuzi 65 huko mbali.
Sema.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.